Mambo na wenyewe, mambo na wenyeji.
Kama 10 inshallah,
Kwa hiyo naye hapa mbele yangu mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tupate 30 inshallah, tupate
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
sahani 30 inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Muda mrefu kidogo toka tukutane Zanzibar mpaka tumekutana tena katika jambo leo.
Shukran, tunashukuru Haji, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka.
Naam.
Na karibu sana, msalimie mtazamaji pamoja na kutueleza mawili matatu.
Tunashukuru wazee wetu mashaallah, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka.
Ndugu watazamaji, wapenzi wa Mtume Muhammad, wapenzi wa Zinjibari TV,
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunawashukuru wazee wetu wakina mzee Mshindo hawa qari'u zaman ndevu, tukusanye sahani ziende jikoni tumalizie.
wote nawatakia amani ya Mwenyezi Mungu na rehema za Bwana Mtume Muhammad kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakina mzee Mshindo hawa ni makari ambao walisoma zama za kina Sheikh Yahya Msori, wako na mzee wetu Sheikh
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madrasatu Al-Amin, karibu. Aha.
Madrasatul Amin, kama ambavyo leo umeingia katika jiji hili la Kijitonyama kwa Ali Maua, ambalo muasisi wa madrasa hii ni baba yetu Sheikh Nasr bin Imran
Shuaib bin Amran. Mwenyezi Mungu awapeleke salama inshallah. Mzee Ndevu, peleka sahani jikoni tumalizie sehemu iliyobakia. Ustadhi Msafiri Kibeka palipobaki ni huku kwa inshallah.
2003, lakini madrasa na harakati zote za kidini zinaendelea.
Sheikh Ali Muhammad Mkali ni mzee wa kijiji, usiondoke mpaka wageni wote waondoke inshallah.
Toka nimeshika kijiti mimi nikamwachia Ghalib, Ghalibu kawaachia mapacha, na mapacha nao wakistaafu wataenda kuwaachia watoto wetu.
Na umeshika viatu, yuko wageni bado hawajaondoka. Kwa hiyo Sheikh Ali tuwepo inshallah. Sahani zikusanywe tuzipeleke jikoni inshallah.
Kwa hiyo harakati za kusomeshwa maneno ya Mwenyezi Mungu, sifa za Bwana Mtume, kukaa na Waislamu wenzetu na wasiokuwa Waislamu kwa mwaka mara moja ni jambo ambalo litaendelea mpaka kiyama kitasimama.
Tunaomba sahani 30.
Asante sana, litaendelea mpaka kiyama kitasimama.
Mzee Ndevu, chukue sahani nyingine ziende jikoni.
Sheikh Muhammad Nasr, wewe ni gwiji, tunajua katika fanan mbalimbali na hususan katika mambo ya tajwidi, lakini tunakuona sehemu mbalimbali.
Kila mzazi achukue kijana wake aende naye kwa maandalizi mengine. Vijana wa itifaki ambao tuko chini ya Sheikh Sudi na Mwenyezi Mungu awabariki, tukusanye vyombo tumalizie ndugu zetu ambao waliobakia.
Hivi karibuni umerejea kutoka katika ardhi ya Oman ambao ulikuwa na ziara ndefu. Sasa tunataka utuambie Sheikh Muhammad, namna gani, namna unavyoweza kujigawa katika hizi harakati, lakini vile vile uweze kutuambia kwa ufupi kuhusiana na shughuli hii toka kuasisiwa kwake mpaka sasa.
Vijana kutoka Salasala wa Al-Amin tuje kukunja mikeka palipobakia inshallah, kuanzia kule meza ndogo kuanza kupitisha mifagio.
Hakika sisi haya mambo tunayafanya kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Tunaomba sahani 30 za mwisho.
Naam.
namna ambavyo tunaweza tukagawa muda wa kufanya kazi za dawa, kufanya kazi zetu binafsi na kukusanyika katika maeneo tofauti.
Mtoto wetu Uthman bin Sheikh Rajab Uthman almaarufu Kijogoo Muhibbu Rasul, Mwenyezi Mungu atukuzie mtoto wetu inshallah kwa kumpenda Mtume Muhammad.
Hafla hii takriban ina miaka isiyopungua 40 au 50, manake toka hatupo mpaka tupo, mpaka tumeipokea, mpaka tulikuwa tunaona ya kwamba hivi, toka tulikuwa tunanunuliwa kanzu mpya kwa ajili ya shughuli, mpaka leo na sisi tunanunulia watu kanzu.
Sahani Suleimana, kusanyeni ziende ndani, tupelekeni sahani jikoni. Suleimana, sahani pelekeni jikoni, tumalizie wageni waliobakia inshallah. Mzee Ndevu, kuna sahani nyingine ziko huko inshallah, ustadhi Foto, washukuru inshallah.
Lakini cha ajabu ninachotaka kukwambia, kanzu hii ni ya marehemu baba.
Tumalizie huku mwisho palipobaki inshallah, mwanzo patikana tarehe 16 madarasa Mukhlisin.
Kanzu hii ni ya marehemu baba yangu mzazi, na ndiyo shekhe langu aliyeanza kunisomesha alifu b.
Sahani nyingine ziko huku mwisho, wengine tuje na huku mwisho inshallah.
Kanzu hii ambayo ulioivaa hii.
Naam. Na
Masha Allah.
Tunaomba wengine tuje na huku mwisho tumalizie.
kanzu hii si ndefu, baba alikuwa mfupi, mimi nimeifumbua fumbo, nimeifungua huku chini. Kwa hiyo naivaa kwa mwaka mara moja.
Tunaomba katika sahani nyingine tumalizie na huku inshallah, tumalizie na huku inshallah, alafu twende kwa wakina mama.
Mwaka huu Mwenyezi Mungu amethibitisha nimekuwepo, naomba na miaka mingine niwepo. Kwa hiyo kesho inarudi tena kwenye kufuliwa, inarudi kabatini, inasubiri mwakani kwa kumuenzi mzee kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu
Tumalizie huku inshallah. Waandazi, twendeni vizuri hapo, twendeni vizuri. Sallu ala nabi, sallu ala nabi
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
inshallah, sallu ala nabi, sallu ala nabi.
Kwa hiyo kwa ujumla tupo na wakazi wa kwa Ali Maua, tumeileta hii hafla
Naam.
Vijana tunaomba Al-Amin na wenyeji tuje tukunje mikeka tuiweke madrasa kwa ajili ya hii hali ambayo iko juu ya marashi inshallah.
kwa maana waje kupata mawaidha, kupata fursa mbalimbali za kuonana na watu, lakini kubwa zaidi ambalo tumefurahi kuliona linazungumziwa, hii unwani ya ushoga katika muda huu Tanzania.
Tunaomba sahani zikusanywe, ndugu zetu waliobaki huku tuanze kumalizia inshallah.
Tunapita katika kipindi kigumu, lakini Watanzania wote tumesimama na tuendelee kusimama kwa pamoja. Serikali, watu wa dini, tuungane kwa ajili ya kupiga vita jambo hili. Mungu atatupa njia ya kupita tu insha Allah.
Mwenye gari T928 AWP, T928 AWP, tunaomba usogeze mbele gari yako, kuna msafara
Insha Allah. Na naona hapa nafasi ya vijana katika jamii ya Waislamu. Mmekuja na ujumbe huu.
Tumekuja na ujumbe huu kwa sababu vijana, kama alivyosema mmoja miongoni mwa mufakirin katika mashehe zetu ya kwamba zile 20 20 20 hii ya mwanzo ndio vijana ambao wanaweza wakafanya makubwa kwa ajili ya kuipata 20 ya pili.
wa ndugu zetu wa Kunduchi na wao wanataka kutoka inshallah. Fainali malizia kule palipobaki. Tunaomba upande wa kina mama wenyeji tuanze kukunja mikeka, tusiondoke, tukunjeni mikeka. Vijana hapa tukunjeni mikeka yetu ikae katika sura iliyokuwa nzuri inshallah.
Kwa hiyo tupambane na vijana wetu kuwaweka katika mstari, na tupambane na vijana wetu katika kuwaongoza, kwa sababu misingi ya tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad,
Fainali tumalizie waliobaki hao inshallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
misingi ya Qur'an ipo. Kwa hiyo tushikamane ili tuvuke katika jambo hili ambalo insha Allah Linawezekana.
Tunaomba sahani zilizobakia kwa ndugu zetu hao waliobaki, majirani zetu, ndugu zetu wapate na wao baraka.
Na hii dunia kwa kiwango kikubwa, kwa imani yetu ya Uislamu, ndiyo inatakiwa watu wathubutu, wafanye, wasimame kwa maslahi mapana ya watu wa dini nyingine kwa ajili ya kuikomboa dunia.
Na wale vijana hapa tuje upande wa high tuanze kufanya usafi inshallah.
Asante sana. Mambo ni mengi sana, na kwa kuwa tuko pamoja tunahitajiana leo, kesho na kesho kutwa, basi tufikie kwa ufupi tu kwa sasa kabla ya kufikia mwisho wa mwisho.
Mangara, naomba sahani 25 zije huku nje.
Sheikh Salum Mardhia, unamzungumziaje ambaye ni walillahi alhamdu
Wallahi, mkurugenzi huyu, mpenzi wa mtume huyu, mtu mwema huyu, nakumbuka nilipokuwepo pale Zanzibar,
sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Wazazi huko upande wa kina mama tuhakikishe tunakunja vikalio, ndio tunakwenda zetu inshallah.
wakati nadhani wakati wa kurudi, sikutamani kurudi kwa usafiri wa boti, nilipata tiketi ya ndege mara moja.
Naomba sahani 25 zilizobaki.
Hii yote ni kwa ajili ya mahaba na upenzi wa Mtume Muhammad.
Mjomba Kambi,
Sallallahu.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maono, aendelee kumpa afya, aendelee kumpa nguvu ya kuungana na Waislamu wenzie.
tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akupeleke kwa salama na amani inshallah. Kailani, nenda huko onana na ndugu yetu anaiandaa, tumalizie ndugu zetu waliobaki inshallah.
Nasema sio tu Unguja, wala sio tu Tanganyika, wala sio tu Tanzania, ni dunia nzima, kwa sababu hiki kitu kinaonekana anachokifanya. Kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu, ni
Naam.
Ustadh Khamis Feresh, tumalizie ndugu zetu waliobaki huko inshallah.
mwenzangu na ameshanialika, nimekuja pale, na inshallah nikipata nafasi, naamini ndani ya Ramadhani nitakuja kupambana.
Asante sana. Watu wanakuwa wanajiuliza mara kwa mara kuhusiana na shughuli hii ya Madrasatul Amin. Je, Sheikh Muhammad Nasor, fungu hili la kufanya jambo kama hili, kwa sababu tumefika mapema sisi hapa mchana, tumeona kuna majambo yamefanyika hapa na mpaka sasa hivi walillahi alhamdu watu wanaondoka hali ya kuwa mambo mazuri.
Tunaomba ambao mnasimamia katika hicho kitabu cha ununio kiletwe inshallah, tupeleke jikoni kule kitabu. Bajaji, kuna bajaji zimezuia,
Haya mambo yanapatikana wapi?
Mambo haya bitaufikillah, mambo haya yanapatikana kuja kayafanya wa TV Zinjibar, watu wa hapa wamefanya jambo hili.
kuna gari zinashindwa kutoka. Bajaji, bajaji yako kwa ajili ya wageni wengine na wao wanataka kutoka inshallah.
Lingekuwa la ngoma ya mwanangu, ingekuwa maulidi ya mwanangu, lakini haya ni maulidi ya Mtume Muhammad.
Hamisi, sasa nenda ndani kwa ile jambo uliolileta, alimradi tupate
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kila jambo lina wenyewe,
kufanya mara moja inshallah.
Ndio.
na wenyewe ndio miongoni mwa hawa wote crew wa TV Zinjibar ambao
Wazazi,
Asante.
kila mzazi achukue kijana wake, na wale wa hapa tuhakikishe tunakunja mikeka inshallah.
unawaona kwa namna moja au nyingine, hata sijui posho zao, hoteli zao, wanakaa wapi, lakini wako hapa saa hizi usiku huu wanafanya shughuli zao kama wako Zanzibar.
Kwa hiyo ni jambo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wito wako?
Wito wangu, shikamaneni na hawa vijana, hasa TV Zinjibar. Kwa sababu gani? Bila ya mawasiliano, bila ya media, hatuwezi tukapaza sauti katika kushikamana na kuwa pamoja, kwa sababu tumekuwa pamoja duniani kwa sababu ya habari.
Tusiopata baraka tusiondoke, hatujawaruhusu. Hamisi Abdallah Fresh, njoo tumalizie huku inshallah.
Leo habari imeifanya Alimaua inaonekana Zanzibar saa hizi, Alimaua inaonekana London, inaonekana Amerika kwa sababu ya habari.
Tufanyeni subra, tufanyeni subra, tufanyeni subra.
Tunaombeni Mungu sana, tunaombeni Mungu sana.
Amin ya rabbal alamin.
Mambo ya Mtume yanataka subra, dini inataka subra, dini inataka subra.
Alafu kinachonifurahisha hawa muungano wa crew yote ya TV Zinjibar, wakivaa kanzu utadhania makadhi, wakivaa majinzi na t-shirt utadhania ile raha tu.
Chakula kinaletwa, dini inataka subra. Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nashukuru sana kuwaona hali hii, asanteni sana.
Alhamdulillah. Asante sana Sheikh Muhammad Nasor. Shukran sana.
Karibuni kwa Alimaua, karibuni sana kwa Alimaua.
Asante sana, tumekaribia na tumeviona vita vyake.
Basi tunashukuru. La mwisho naomba niwaage hivi.
Hamisi, tunaomba tumalizie huku palipobakia inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inshallah.
Tayib.
Wada'iyan ila Allah,
Ustadh Hamisi Abdallah Fresh, tuje tumalizie huku.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Haya, fanya subra kidogo, fanya subra, tusiondoke inshallah, tufanyeni subra. Ustadh Hamisi anamalizia sahani zilizobaki.
صدق الله العظيم.